Fulani hivi mtu akipaka. Tena mimi sitamani kabisa upake hizi rangi za kina hivi vibanda vya kina KEVOO 3,000 si 2,000. Eh, yaani kuna jamaa mmoja anaitwa Dadio. Unamjua Dadio? Huyo Dadio ofisi yake ipo Sinza ya kupaka kucha. Ah! Anapaka rangi huyo. Yaani kwanza bei zake kuanzia 30 kwenda mbele. Eh, yaani ukipaka rangi kuna ovena fulani unaingizia hivi. Pap! Unachemkiwa kwanza mikono. Ushawahi kuingiza hivi? Ah, wewe hujawahi. Wewe umeona ile ya mikate ile.
Nimewahi.
Wewe umeona ile ya mikate ikitumbukizwa. Ipo hadi ya vidole hivi unatumbukiza. Chap. Rangi inakomaa fresh. Umeona kama hii hapa? Umeona kama hii? Hii ya bei rahisi. Mimi sitaki upake hii. Hii hapa hii ukifua sana inakuwa inalojoka, yani inatoka. Hii mbaya.
Sawa.
Hii mbaya kabisa.
Utanipa hela baadaye nikatengeneze.
Hela lazima nikupe. Sasa nisipokupa nitampa nani? Alafu kitu kingine sawa. Nataka uchague sehemu nzuri ya kwenda kukaa mimi na wewe. I promise you.
Subiri. Sehemu nzuri tunaenda kupanga ama tunaenda kwenye apartment?
Sio kupanga, kupanga tujipe shida nini? Hamna. Yaani hiyo nataka nikodi kwa wiki. Nataka nikodi kwa wiki sehemu moja nzuri na ina swimming kwa pembeni. Yaani mimi moyo wangu, mapenzi yangu ni enjoy na wewe mtoto mzuri. Haki ya Mungu, yaani mimi ninavyokupenda, ninavyokufagilia mimi wewe hujui. Yaani ukisema uchane hivi moyo wangu, alafu uangalie unakuta emu hapa.
Yaani hapa nafikiria.
Yaani lazima ukute emu kwa sababu usi unaitwa moyo. Na moyo meli ina herufi gani? M. Kwa hiyo M ukibandika kwenye moyo inakuwa moyo. Ila ukiitoa nje anakuwa meli.
Unajua nini?
Eh.
Nafikiria sasa hiyo sehemu nzuri.
Au usifikirie, yaani usifikirie labda kusema eti labda hautokula chakula kizuri.
Ah ah.
Utakula chakula kizuri ambacho hujawahi. Yaani mimi ambacho nakipambania kwa sasa hivi, sawa? Ni kuweka kwenye furaha. Yaani nahakikisha wewe unakuwa na furaha. Na furaha kwa mwanamke ndio kipato kikubwa kwa mwanaume. Yaani wewe unapofurahi mimi ndo nazidi kupata cha juu. Afu hapa kwenyewe na nimeongea na wakusmata yule ana duka lake la simu nadhani.
Mhm.
Nimemwambia bwana nataka nipambanie jambo la mpenzi wangu nimpe simu.
Mm.
Ujue tumekutana kwa muda mchache lakini nimetokea kukupenda sana.
Yaani mbona unafanya vitu vingi hivyo? Yaani unaninunulia simu, unaniambia tutafute sehemu ya kupanga.
Eh? Eh.
Yaani ninafurahi. Tena nina furaha sana.
Ah, mimi nafanya hivyo vyote kwa sababu gani ujue? The way mara kwanza hivi nilivyokuona. Yaani nikasema kabisa huyu ni special appearance kwangu mimi. Yaani ni mtu ambaye ni sahihi sana kwangu mimi. Yaani nikimpa moyo wangu, nikimpa moyo wangu lazima moyo wangu auchukue.
Wewe ndio bado bwana unapiga unapiga
Kwa hiyo sasa cha kufanya zaidi au kikubwa. Yaani nataka nikufanyie surprise ambayo kwanza kuna beach ambayo nimeiandaa special for you.
stori tu mimi nakuja hapa.
Kabla hatujaenda kwenye apartment, nahitaji kwanza twende beach. Beach, yani ukifika pale kwa surprise ambayo nimeiandaa, haki ya Mungu unaweza ukazimia. Mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi.
Mm. Yaani natamani nikufanyie vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini kuna muda sasa najiuliza sasa nikikufanyia furaha nyingi kwa wakati mmoja unaweza ukanipenda sana na mimi hicho kitu ndo nakihitaji.
Ndio, mimi nataka nikupende sana.
Kweli eh?
Mm.
Are you serious?
Mm.
Basi it's okay. Wewe hapa mimi naenda nachukua simu, nishaongea na Wakusmata na kuletea leo leo na hiyo beach party, so nishaandaa watu.
Simu unaniletea leo leo?
Nimewambia kabisa nyinyi andaeni hapa. Mimi nakuja na mpenzi wangu kama surprise.
Niahidi kitu kimoja. Niahidi. Hautoniacha.
Mm.
Utanipenda tu mimi peke yangu.
Mm.
Hata ukimwona mwanamke mwingine amenizidi kitu, hautomtamani, hautompenda.
Mm. Sasa ni mtamani wa nini?
Utanipenda tu mimi peke yangu.
Huyo mwanamke mwingine ni mtamani wa nini? Ah, huyo mwanamke mwingine labda kumtamani labda anishawishi tu labda.
Mhm. Kwa hiyo unaniahidi?
Eh. Ah, I promise you. I promise you, mimi nakuahidi haki ya Mungu vyote hivyo nitakutekelezea. I promise you.
Sawa.
Mm.
I love you.
Yaani umekaa tu hapo unadanganywa danganywa kwenye mijiwe. Unajichekesha chekesha. Anakununulia nini? Kitu gani ambacho atakununulia huyu? Tangu umeanza naye kwenye mahusiano, kipi alichokununulia mpaka leo umedumu nacho? Ukitoka jiwe hili leo, kesho utaenda kwenye jiwe lingine kule, kesho kutwa mtapanda mlimani huko, kesho kutwa mtakaa sehemu nyingine, kila siku mtakuwa mnakaa sehemu hizo hizo. Kwa taarifa yako, huyo mwanamume muongo. Tena Mario unamjua? Hao huyu ni Mario, yani wale wanaume wanaopenda kulishwa ndio huyo. Hana lolote hapo.
KEVOO, kwani unamjua huyu? Huyu nani bwana?
Ah, tumsikilize tu, huenda kaa amependa stori zetu kwa sababu sisi wapenda nao bwana. Kwa anaweza kaa tu amependa tu stori zetu nini.
Kwa baby, simu unaniletea baadaye. Alafu
Wewe usidanganywe, nani anayekuletea simu? Nani hapo anayekuletea simu? Haya, apartment sijui nilikuwa nakusikilizeni tangu muda. Haya, wewe apartment gani unaenda kumkodia huko? Ipi? Wewe mwenyewe hapo unaishi kwa bibi yako kule. Chumba umepewa na bibi yako. Uongo? Sasa sikia kwa mimi dada yangu. Huyu mimi alikuwa mpenzi wangu. Nilikuwa naye kwenye mahusiano kabisa, kanidanganya hivyo hivyo. Mara aliniambia ataniletea simu, mara aliniambia sitoishi hapa Buza, mara aliniambia mimi sijui sio kukaa hapa. Kanidanganya maneno kibao mpaka leo. Hata aliponiacha nilikuwa sijui. Nimeshtukia tu nishaachwa.
Ana umesikia.
Tena huyo anataka alale na wewe tu leo. Yaani akishalala na wewe tu hapo, humuoni tena. Haya, hivyo vitu alivyokudanganya mpaka leo umebadilika kitu gani? Kila siku umeshindia kijola kwa hivyo. Kitu gani hapo kilichobadilika kwako wewe?
Afu
Haya, si anijui, kanijua jina langu.
na nimekaa kimya, usifikiri labda ile ndo sikuwezi. Sijui umenielewa? Usichukulie labda mimi sikuwezi uje. Mimi nakusikiliza utopolo wako, mimi sipendi uje hizo pigo uje na. Wewe fanya maisha yako, mimi nifanye maisha yangu.
Maisha yako.
Oho.
KEVOO, KEVOO, kumbe unamjua?
Maisha yapi?
Mimi namfahamu tu huyu
Sio ananifahamu, mimi ni
Subiri.
mdada huku mtaa mmoja.
mpenzi wake. Tena nikose kusema, mimi KEVOO.
Nani? Nani? Wewe una mapenzi na mimi?
Ndio nina mapenzi na wewe.
Wewe unaweza kuwa na mapenzi na mimi?
Ndio wewe mpenzi wangu.
Wewe una hadhi gani ya kuwa na mapenzi na mimi?
Mpenzi wangu. Tena usikie, yani usinitibue.
Hivi anafanana na apartment huyu? Huyu anafanana na apartment?
Wewe unafanana nayo apartment au yeye anafanana nayo na hiyo apartment? Unavyomwangalia huyu wa kwenda apartment hivi hivi alivyo.
KEVOO.
Alivyo.
Nisikize mimi.
KEVOO, sikiliza, niambie ukweli, huyu ni mpenzi wako?
Ah, subiri bwana. Mpenzi wangu vipi bwana? Huyu katokea tu huko.
Mimi ni mpenzi wake.
Huyu nani umesikia?
Asa kwani huyu chizi KEVOO anaongea mambo ya namna hiyo?
Ah. Huyu chizi, chizi huyu.
Ndio.
Wewe mtu gani anakuta
Chizi mwenzangu. Alikuwa anakaa hapa na niwashe, niwashe.
wenda kuwasha kibao ujue na utagombana ujue.
Tena ndo ninapotaka po niwashe ili niendelee kuongea mengine na mengine.
Na nitakuumiza.
Nilikuwa sitaki kuongea. Tena kwa taarifa yako nikwambie, akupendi huyu ninavyokuambia akupendi. Hapo alipo anakudanganya. Sikia nikwambie, nishakwambia la kwanza, anakaa kwa bibi yake. Tena chumba kapewa. Bibi yake ndo anayemlisha kila kitu, yani anamvalisha hivi ninavyokuambia, hizi nguo zenyewe hizi kama hajazima sijui. Si alikuwa anakutajia sijui story za Jay sijui nani, huyo rafiki yake ndo anayempa nguo.
Usinishike mimi.
Niache wewe.
Nini? Si umwambie tu mwenzio ukweli.
Na nitakuwasha kibao wewe.
Niwashe, niwashe.
Niache, niache. Niache wewe mwanaume muongo.